Yaani nashukuru zaidi ya kushukuru kwa kweli, sijui niseme nini. Kweli sijapata kuona watu wenye moyo wa upendo na watu wenye moyo wa kusikiliza kama huu. Jana kufikisha changamoto yangu kwa kweli nilijua labda itachukua miezi au na, lakini ndani ya siku au ndani ya masaa imefanyiwa kazi. Kwa kweli naahidi mbele ya kadamnasi hii, hichi ni chombo ambacho nimepata kwa ajili ya kunizalishia kuweza kuniendeshea kipato. Na kuahidi balozi, na kuahidi mheshimiwa mkuu wa mkoa, nitakitunza ili kiendelee kunizalishia na nipate na vingine zaidi ya hivi. Nashukuru sana. Mimi ni mama kutoka Mto wa Mbu, nimetoka mbali, lakini kwa agizo nimejaribu kutimiza na nimefika kwa wakati ili nisije nikamkwaza yule aliyenisababishia kupata chombo hichi. Kwa kweli nakushukuru sana balozi, nakushukuru sana RC. Pale mlipotoa Mungu awazidishie. Amen.
Kwa hiyo mama yetu huyu ametoka wilaya ya Monduli Mto wa Mbu, lakini amekuja kutoa kilio chake jana pale alipokutana na katibu mkuu. Haya. Wa pili ni huyu ambaye aeleze tena kidogo. Aeleze kidogo. Ndio yule ambaye amepata shida wakati akikipigania chama chetu, ndugu yetu Gaspar Emmanuel, naye vile vile ametoka Monduli, wakakimbia wakaja pale Matebesi ili wapate nafasi ya kuzungumza na katibu mkuu, na amezungumza naye katibu mkuu kapata kaelekeza, na ndio maana na sasa ameitwa aje akabidhiwe pikipiki yake. Mpe kwanza.
Makofi na vigelegele wakati anapokea. CCM oye!
CCM oye! CCM oye sana. Mimi naitwa Emmanuel Danieli, natokea Mto wa Mbu. 2015 nilikuwa mpambanaji wa Chama cha Mapinduzi. Kweli nilijitoa muhanga na pikipiki yangu kupambania Chama cha Mapinduzi. Haikujalisha basi vijana wa Chadema walifanya hujumu kunizuru pikipiki yangu katakata na mashoka. Lakini nashukuru CCM, maana kila nilikuwa nikiwatoaga hali sipati maelekezo, lakini alipokuja mheshimiwa mwenyekiti, baada ya kumwambia tu kweli hakusita. Kwa hiyo namshukuru sana katibu mkuu balozi wetu Bwana Emmanuel kwa kupata pikipiki. Najua miaka 9 nzima ilikuwa na changamoto ya pikipiki, lakini kwa sasa hivi nimepata, nashukuru sana. Kwa hiyo bado mimi ni CCM pia, sitaweza kusaliti chama changu, na vijana nawaasa kwamba CCM kweli haibadiliki badiliki, ina msimamo. Ukipata changamoto haiwezi kukuacha. Nashukuru sana, asanteni. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala! Asanteni sana.
Mwenyekiti wa chama wa mkoa alisema ni nami nipate nafasi ya kusema neno. Basi kwa maana hiyo nina maneno mawili la kusema. La kwanza, na mshukuru mkuu wa mkoa na wadau kwa kuitikia wito wangu wa kuwasaidia wananchi hawa wawili. Nawashukuruni sana. La pili, nawashukuru wilaya zote kwa zawadi mbalimbali ambazo mmetupatia sisi na wenzangu. Zawadi hizi sio tu kwa ajili yetu, kila tutakao kukutana nao wenye shida na wenyewe watanufaika na zawadi hizi.